Mahakama nchini Comoro imemhukumu kifungo cha maisha jela aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ahmed Abdallah Sambi baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya uhaini. Sambi mwenye umri wa miaka 64 alihukumiwa Novemba 28 mwaka huu 2022 baada ya kupatikana na hatia ya kuuza hati za kusafiria kwa watu wasio na uraia wanaoishi katika Ghuba na alikuwa ameshtakiwa kwa ubadhirifu wa mamilioni ya dola. Sambi ambaye ni mpinzani mkuu wa rais wa Comoro Azali Assoumani tayari alikuwa amekaa gerezani kwa miaka 4 kabla ya kukabiliwa na kesi. Sambi ambaye alikuwa rais wa nchi hiyo kati ya mwaka 2006 hadi 2011 alipitisha sheria mwaka 2008 inayoruhusu uuzaji wa hati za kusafiria za taifa hilo la kisiwa cha Afrika Mashariki kwa ada ya juu. Hata hivyo, maamuzi ya hukumu ya kesi hiyo hayawezi kukatiwa rufaa.